Ndiyo nuru, kioo cha jamii. We are the future of this nation. Sisi ni nuru ya taifa, nyota inayo.
Kwa majina naitwa Merengei. Niliamua kuingia kwenye huu mradi wa KYEOP, nilielezewa na mamangu sababu alisikia hiyo story ya KYEOP, akaniambia kuna vijana wanajiandikisha, na nikaenda nikajiandikisha na nikafanikiwa kuwa mmoja wao wenye walichukuliwa.
Kujikimu kimaisha ni jukumu lako, mradi unajenga uchumi.
Kwa majina naitwa Daniel Mwangangi Mtua, mwanafunzi wa KYEOP. Nilisikia tu KYEOP na watu tu wa mtaani wakasikia kwamba watu wana apply kwa nini, kwa wadi yetu ya Lungalunga. Sasa niliposikia vile nikaambiwa watu wanaenda na ID, ukiwa na ID tu unaenda ku apply. Nikaenda ku apply, nikapatiwa form, nikajaza, kujaza afu nikaenda kukaa home. Ndio after hapo nikapata call kutoka kwa afisa wa vijana. Kaniambia kwamba ni report Lungalunga. Nimechaguliwa, ni kwa mmoja wale waliochaguliwa. After hapo tu tukapumzika siku 3, ndio tukaenda nini sehemu nyingine inaitwa Kids Care kwenda kupata mafundisho ya jinsi ya kuishi na watu tofauti tofauti. Tukapata mafundisho, ndio tukapatiwa fomu za kuchagua kazi yenye unataka.
Unachofanya kujikimu kimaisha ni jukumu lako.
Sasa mimi mwenyewe katika damu yangu nilikuwa napenda mechanic, sababu mechanic gari bado zipo na gari zinanunuliwa. Sasa ndio nikaona ili nijifundishie kazi ambayo haina ni si kama vile watu wengi, si kama vile watu wanafungua vibanda, kila mtu anafungua vibanda. Sasa nakuta kusema fungua vibanda itakuwa ina market, nikana lenga kazi ambayo ina market tayari. Sasa nikaona direct kwa mechanic.
Nafanya mechanic na pia kuna wiring kidogo kidogo tu, lakini si sana. Venye nilifikiria, niliamua, tulikuwa tunapewa zile papers, unaenda unakaa na wazazi wako na suggest yenye utataka. Mi nikamwambia better nichukue tu kufanya mechanic kuliko kwenda mambo ya saluni. Mi nikachukua mechanic na ndo nilikuja huku, na nilipokuja huku nikakuta kuna wanaume, nikawa na changamoto kidogo ya kuingiliana na wanaume, lakini nashukuru kwa sababu naelewana nao, wakanibeba vizuri na mpaka sasa niko sawa.
Ya technical skills, KYEOP watakusort. Kama unahitaji
Kubadilisha brake pads, kuweka lining, kublock mguu, kubadilisha spring.
mafunzo, KYEOP watakusort. Kama unahitaji grant,
Kweli hii kazi ina changamoto nyingi sana, nataka uwe mvumilivu. Sometimes yani unakutana na watu tofauti tofauti na ni ngumu kuzoeana na watu kwa urahisi. Kwa hivyo inabidi utulie kwanza ndio uanze kuzoeana nao. Kuna wengine wako harsh, kama unakutana na mwajiri wako mwenye kama mwenye hapa yuko harsh, asubuhi ukichelewa inabidi sasa anakunina kupiga mashoti. Sasa kupiga mashoti kama vile kesho inabidi urauke ili usikosane na watu ili upate kuelewana nao. Alafu tena vile nilikuwa nimefundishwa, ndio nilikuwa nimefundishwa kudeal na watu kama mtu akiwa harsh unakuwa too low, sababu na bosi bishani na bosi wako. Bosi wako always yuko right. Sasa unakuta nilipofundishwa mafundisho nilifundishwa kule ndio alinisaidia kuishi na tofauti tofauti. Mimi naambia tu wale watu ambao hawajaajiriwa na wanataka kujiunga na KYEOP wajiunge. KYEOP ni mradi mwingine mzuri sana ambao unasaidia mtu. Kwa mfano mtu kama mimi sikuwa najulikana mahali kama huku. Huku nilikuwa nafanya tu kupita na juu, lakini sijawahi fika huku mtaa, lakini sasa hivi nimejulikana, nimekuwa famous, nimejua tofauti tofauti na nimejifundisha kazi nyingi licha kwamba ati niko mechanic. Sasa najua kazi tofauti tofauti sana mbali na mechanic.
Chenye naweza ambia vijana wenzangu ni kuwa huu mradi ni mzuri, unafanya mtu atoke mahali ambapo alikuwa hajijui akaletwa mahali ambapo anajielewa kama saa hii. Na kufanya mechanic mimi niliona ni nzuri sana kuliko mambo na saluni. Sababu ukiangalia wewe unaona ni mambo ya wanaume, lakini ukifanya mechanic na uko mwanamke unakuwa favored sana kuliko wanaume.
Tuna uwezo wa kuboresha jamii.
Chenye naweza kuambia nawashukuru kwa sababu kwenye walinitoa na penye wameniweka saa hii nashukuru. Asante KYEOP.
Asante KYEOP.
Haijalishi unachofanya, kujikimu kimaisha ni jukumu lako, mradi unajenga uchumi.
KYEOP, kutambua vijana, kuinua vijana, kuendeleza vijana.